Sehemu ya 6. Na nikukaribishe tena mpendo wangu katika simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 6, tujikumbushe sehemu ya 5 tulipoishia. Sehemu ya 5 tumeona chuoni kwa kina Joseph kukiwa na uteuzi wa viongozi wa darasa. Kwa upande wa wanaume, Chivero rafiki yake na Joseph alifanikiwa kupita katika uongozi, yani kushinda, kupata kura nyingi zaidi ya James. Na kwa upande wa wanawake alipendekezwa Malaika pamoja na yule msichana mrembo. Na hivyo kabla hawajaendelea na uchaguzi, yule msichana mrembo aliulizwa anaitwa nani. Je, yule msichana ni anaitwa nani? Kujua yote haya, tuendelee na hii sehemu yetu ya 6 kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 6. Mwenyekiti alijitahidi kuwatuliza, kisha alimuuliza, binti unaitwa nani? Kila mtu alikuwa kimya kusikiliza jina lake, hasa hasa Joseph na James. Alijibu kwa sauti nyororo sana. Waswahili wanaiita sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Naitwa Madeline Madunda.
Mwenyekiti wa uchaguzi aliendelea na mchakato wa kumpata kiongozi wa kike ambaye atasaidiana na Chivero kati ya Malaika na Madeline. Hapa ni kama walikuwa wanatimiza wajibu tu, maana ni wazi tayari darasa linamkubali Madeline kuliko Malaika. Baada ya zoezi la upigaji kura, Madeline aliibuka kidedea kwa ushindi mkubwa sana. Chivero na Madeline waliitwa mbele kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Hivyo basi Chivero aliongea kwa niaba ya Madeline, aliwashukuru kwa kuamini, pia aliahidi kuwatumikia kwa moyo wake wote akishirikiana na Madeline. Pia aliwaomba ushirikiano ili kurahisisha baadhi ya kazi. Baadhi ya wanafunzi waliendelea kuwapongeza, lakini ilikuwa tofauti sana kwa James na Malaika, kwani walionekana wamekasirika sana. Watu waliamini labda ni hasira za kushindwa katika uchaguzi, lakini haukuwa ukweli. James hakupenda Madeline afuatiliwe na mwanaume mwingine yoyote zaidi yake. Hivyo kitendo cha Joseph kumpendekeza kilimkera sana na alianza kumchukia Joseph. Malaika alimchukia sana Madeline, sio kwa sababu alishinda katika uchaguzi, bali ni kwa sababu alipendekezwa na Joseph, mwanaume aliyempenda sana. Hivyo aliamini Joseph anampenda Madeline kuliko yeye. Baada ya maongezi hapa na pale, Madeline alianza kutoka darasani. Joseph alimfuata kwa nyuma kwa lengo lake likiwa kumpongeza kwa kufanikiwa kuwa kiongozi wa darasa. Pia kwenda kumweleza ukweli ni jinsi gani anavyompenda. Kabla hajamfikia, alishikwa mkono na msichana. Alipomwangalia usoni, alikuwa ni Malaika. Mambo Joseph, Malaika alimsalimia. Freshi, Joseph alimjibu huku anaondoka. Malaika hakukubali kumwachia. Alimvuta shati kwa nyuma, maana alijua haraka aliyokuwa nayo Joseph ni kumwahi Madeline. Mbona una haraka sana Joseph, na sijamaliza mazungumzo na wewe? Malaika alimuuliza. Samahani, kuna mahali nawahi. Narudi sasa hivi. Naomba uniruhusu. Joseph alimwambia Malaika. Okay basi, twende wote. Malaika alimwambia Joseph. No Malaika, just give me only 5 minutes. I'll be here. Joseph alimjibu. Kwa nini hutaki twende wote? Malaika alimuuliza. Joseph alikasirika sana, maana Malaika alizidi kumpotezea tu muda. Alipogeuka alishuhudia kwa macho yake James akiondoka tena na Madeline. Hakuwa na cha kufanya, ila alimchukia sana Malaika. Baada ya James kuondoka na Madeline, Malaika alimruhusu Joseph kuondoka. Okay Joseph, you can go. Malaika alimwambia Joseph kuwa anaweza kwenda. Baada ya kauli ile, Joseph aliondoka kwa ghadhabu. Alitamani kumkunja-kunja Malaika kama karatasi, lakini hakuweza. Alitoka hadi nje ya darasa upande walipoelekea James na Madeline. Alitembea kwa mwendo wa haraka sana, lakini hakufanikiwa kuwaona na hakujua wameelekea wapi. Alijaribu kuulizia watu waliokuwa maeneo yale, lakini hakuna aliyekuwa na jibu sahihi ni wapi wameelekea. Joseph aliumia sana na chuki yake juu ya Malaika iliongezeka, Aliamini kabisa yeye ndio chanzo cha kushindwa kuonana na Madeline kwa mara nyingine. Huyu Malaika ni shetani mweusi. Simpendi kama nini. Hayo yalikuwa ni maneno ya Joseph. Aliongea kwa hasira sana. Kumbe wakati akiongea, Malaika alikuwa anamfuatilia kwa nyuma na alisikia kila kitu. Alimwonea sana huruma alivyokuwa anahangaika kisa Madeline. Alitamani amfungulie moyo wake aone ni jinsi gani anampenda, lakini ilikuwa ngumu sana kubadili moyo wa Joseph uliompenda sana Madeline kuliko kitu chochote kile. Malaika hakukata tamaa kabisa juu ya Joseph. Alimpenda sana na hakuwa tayari kumwona Joseph akiwa na mahusiano na msichana yoyote pale chuoni. Aliweka nadhiri ndani ya moyo wake, lazima ampate Joseph kwa gharama yoyote ile, ili atimize ndoto yake. Ili atimize ndoto yake, lazima Madeline aondoke. Malaika alipatwa na roho ya ukatili na alikuwa tayari kumwaga damu ili ampate Joseph. Pamoja na kulelewa katika misingi bora ya kidini, lakini alikuwa yupo tayari kumwaga damu ya mtu yoyote atakayemzuia kumpata Joseph. Na alikuwa amepanga kuanza na Madeline. Wakiwa wanatembea, James aliendelea kupiga story mbili tatu na Madeline na waliongea mambo mbalimbali. James alimwambia, "Hongera sana Madeline kwa kuwa kiongozi wa darasa letu. Naamini tumepata kiongozi hodari na shupavu, lakini furaha yangu imeongezeka zaidi baada ya kulijua jina lako." Alivuta pumzi kidogo huku anatabasamu kisha aliendelea, "Ndio maana ulikuwa hutaki nilifahamu jina lako, kwa maana ni zuri kama wewe mwenyewe." Kabla hajaendelea kuongea, Madeline alimkatisha na kumwambia,
Asante sana James kwa kila zuri uliloniambia, lakini samahani, natakiwa kuonana na Chivero ili tupange mikakati bora ya kuongoza darasa letu. So bye, see you next
time. Baada ya kumaliza kuongea aliondoka. Alijua wazi kabisa James anamtaka kimapenzi, na tayari alikuwa amesikia sifa za James za kubadili wasichana kama nguo, na hakumpenda hata kidogo James. Hivyo yeye hakuwa tayari kuwa mmoja wao. Hakujua kama James alimpenda sana na alikuwa tayari kubadilika endapo angemkubalia. Japo wasichana wengi walivutiwa na James na kila mmoja wao alitamani awe na mahusiano ya kimapenzi na James, lakini ilikuwa tofauti kwa Madeline. James aliumia sana, hakujua ni wapi amekosea hadi Madeline hataki hata kumpa nafasi hata ya kumsikiliza. Lakini pamoja na yote hayo, bado aliamini ana nafasi ya kubadili mawazo ya Madeline. Baada ya kumkosa Madeline, Joseph alirudi kwa ndugu yake Chivero na kumpongeza kwa ushindi wake. Pia alimsihi sana amsaidie Madeline, maana alijua watu watamsumbua sana kwa kutumia kigezo chake cha uongozi. Joseph aliongea, "Kaka Chivero, hongera sana. Naamini hii nafasi utaitendea haki, maana uongozi unahitaji hekima na busara, na hizo ndizo sifa zako kaka. Na kuahidi nipo pamoja na wewe kaka." Kisha aliendelea, "Pia kaka, nakuomba msaidie sana Madeline. Najua watu watamsumbua, lakini naamini yupo katika mikono salama." Joseph aliongea kwa hisia sana. Chivero alielewa ni namna gani Joseph alimpenda Madeline, ila wasiwasi wake ulikuwa kwa Madeline, kama na yeye mwenyewe anampenda. Hakupenda aliyomkuta huko nyuma yampate na Joseph. Alimwangalia kwa huruma sana, lakini kabla hajajibu chochote, Madeline alifika pale. Joseph hakuamini macho yake. Mapigo ya moyo yaliongezeka. Hakuamini kama amesimama karibu na mwanamke aliyemtesa usiku na mchana. Lakini moyoni mwake alijawa na furaha sana. "Oh, Madam Madeline, karibu sana." Chivero alimkaribisha Madeline.
Asante sana Chivero. Samahani kwa kuvamia maongezi yenu.
Madeline aliongea huku anamkumbatia Chivero. Alifanya hivyo hivyo kwa Joseph pia kama ishara ya salamu. Lakini wakati anamkumbatia Joseph, muda huo huo James alipita eneo lile. Kwa hiyo alishuhudia kwa macho yake wakiwa wamekumbatiana. Chuki yake kwa Joseph iliongezeka. Aliamini yeye ndiyo chanzo cha Madeline hampi nafasi hata ya kumsikiliza. Lakini sio James tu aliyeshuhudia tukio lile. Malaika pia alishuhudia. Yeye alikuwa kwenye gari la kifahari pamoja na wapambe wake, Everlife na Will Love, wakielekea nyumbani, maana muda wa vipindi ulikuwa umemalizika. Malaika aliumia sana baada ya kushuhudia tukio lile. Roho ya ukatili ilizidi kumtawala katika kichwa chake. Alitamani kumuua Madeline muda ule ule.
Lakini hakutaka rafiki zake wajue mipango yake, maana tangu mwanzo walimpinga yeye kumpenda Joseph. Joseph alimkumbatia kwa muda kidogo Madeline. Alijihisi yupo katika dunia nyingine, yaani wapo mwenyewe tu katika hiyo dunia, wakifurahi kwa pamoja. Mwili mzima wa Joseph ulisisimka. Moyo wake ulijawa na furaha iliyopitiliza. Hakuweza kufikiria kitu kingine zaidi ya Madeline. Alimpenda sana. Madeline alijitahidi kujitoa katika mikono ya Joseph, lakini hakufanikiwa. Joseph alimshikilia kwa nguvu sana. Pia pale alikuwa kimwili tu, lakini kiroho na kiakili hakuwepo pale. Tayari alikuwa kwenye dunia yake na Madeline. Chivero alishuhudia wakati Madeline akihangaika kujitoa katika mikono ya Joseph. Alibaki akicheka tu. Baada ya muda kidogo, Joseph alimwachia Madeline. Lakini muda wote alikuwa akicheka bila sababu. Alikuwa kama zezeta vile. Chivero alitamani kumwambia ukweli Madeline ni namna gani anavyomtesa mdogo wake, lakini aliogopa kwa sababu alikuwa hana mazoea sana na Madeline. Lakini aliamini kwa vile ni kiongozi mwenzake, lazima watakuwa karibu, hivyo atatumia nafasi hiyo kumsaidia Joseph kutimiza ndoto yake ya kumpata Madeline.
Joseph, unanikumbuka?
Madeline alimuuliza Joseph huku akimwangalia kwa macho ya kimahaba, huku akiachia tabasamu pana sana. Joseph alizidi kupagawa na moyo wake ulizidi kumpenda sana Madeline. Yeah, siwezi kukusahau hata siku moja Madeline. Hata ukija usiku wa manane, bado nitakukumbuka tu. Joseph alimjibu.
Okay, but nashukuru sana kwa moyo wako, maana ulinisaidia sana siku ile kwenye usajili. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wako, kuacha shughuli zao na kumsaidia mtu mwingine wasiyemjua.
Asante sana Joseph. Madeline aliongea. Usijali Madeline, ni mambo ya kawaida sana kusaidiana katika maisha. Ni mambo ya kawaida sana kusaidiana katika maisha yetu. Maana haujui nani atakusaidia kesho. Hawa ndio wanaume sasa kuwachagua. Wanaweza kukutunza wewe na watoto wako. Au unapenda mabrazameni? Chivero alidakia. Aliongea vile kwa sababu alitaka kuibadili akili ya Madeline, angalau kuanza kumfikiria Joseph kama mwanaume mzuri katika maisha yake.
Muda wa kuchagua mume bado sana,
Madeline alijibu. Kauli hii iliondoa furaha kabisa katika sura ya Joseph, maana alijua hata akimwambia ukweli hawezi kumsikiliza tena. Alihisi moyo wake umetobolewa. Alisikia maumivu makali sana. Joseph hakuwa na furaha tena, lakini Chivero alijua kinachoendelea, ila Madeline yeye hakuelewa chochote. Hivyo ilibidi amuulize.
Joseph, nini shida? Mbona umebadilika ghafla?
Madeline aliuliza. Joseph aliwaza sana amwambie nini. Alisikia sauti moyoni mwake ikimwambia, Joseph, huu ndio muda sahihi wa kumweleza ukweli ni jinsi gani unampenda. Lakini pia nafsi ilikataa kabisa kumwambia ukweli. Joseph alibaki dilema. Hakujua afanye nini. Alimwangalia ndugu yake Chivero, lakini naye alitikisa kichwa chake kikubwa kama mpira, akimwashiria asimwambie ukweli. No Madeline, nipo sawa. Sema leo nimefurahi na kushangilia sana, ndio maana nahisi maumivu ya kichwa. Joseph alimjibu, lakini moyoni alikuwa na huzuni kubwa. Alitamani kumwambia ukweli, lakini aliogopa sana. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Joseph amepata nafasi ya kuzoeana na Madeline. Je, nini kitaendelea katika huo ukaribu wao? Madeline atabadili mawazo yake na kumpenda Joseph au nini kitatokea? Na vipi endapo Joseph atamwambia ukweli Madeline kuwa anampenda? Madeline atachukuliaje swala hilo? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modeti ama Modetifa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Garza. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa WhatsApp namba 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.
Kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.